Ziko tabia nyingi zinazoleta umaskini, lakini moja kati ya tabia hizo ni kutumia fedha bila mpangilio maalum. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa kiuchumi kwa sababu ya kutumia fedha bila mpangilio maalum, na ndio maana moja kati ya walimu nguli kabisa wa mambo ya uongozi anayejulikana kwa jina la John Maxwell alishaisema kwamba budget is to tell your money where to go instead of wondering where it went, akimaanisha ya kwamba kupanga budget au kupanga mpangilio maalum wa fedha zako ni kuiambia pesa yako wapi pa kwenda badala ya kustaajabu ni wapi ilipokwenda. Watu wengi unakuta wanapata hela na unakuta mtu anakwambia yani mimi napata hela nyingi lakini sijui hizo hela zinaenda wapi. Kitu kinachosababisha watu wengi wasijue hela zao zinaenda wapi ni kwa sababu hawatumii fedha kwa mpangilio maalum. Hakuna mtu yoyote ambaye alishaifanikiwa kiuchumi duniani pasipo kutumia mfumo maalum, pasipo kutumia mpangilio maalum katika matumizi yake ya fedha. Na ndio maana leo hii ukienda kwa tajiri yoyote yule unaweza ukamuomba hela na asikupe, si kwa sababu hana, ila kwa sababu wewe haupo kwenye mipangilio yake ya kifedha ambayo ameipanga. Kwa hiyo hakikisha kama una ndoto ya kufanikiwa kiuchumi, unatumia fedha kwa mpangilio maalum. Usitumie tu fedha kwa sababu unazo, usitumie tu fedha kwa sababu una mahitaji, usitumie tu fedha kwa sababu watu wanahitaji hizo fedha zako, lakini tumia fedha kwa mpangilio maalum. Kama unasaidia watu, wasaidie kwa mpangilio maalum. Kama unalipa bili za maisha, lipa bili kwa mpangilio maalum. Ukiwa unaishi kwa namna hiyo, itakuwa ni rahisi wewe kuweza kufanikiwa kimaisha. Lakini kama usipotumia fedha kwa mpangilio maalum, itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kufanikiwa katika maisha. Tumia fedha kwa mpangilio maalum uweze kufanikiwa katika maisha. Badilisha fikra, badilisha maisha.